Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Tunaendelea na kuzingatia katika sura mbalimbali. Tulikuwa tumemaliza mara mwisho kwenye sura Tauba na tutaanza sura nyingine, sura Fatir. Hii ndio sura tutakwenda nayo kadri ya uwezo wetu na pale atakapotuafikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sura hii sura Fatir ina aya 45 na ni katika jumla ya sura za Maka, katika jumla ya sura za Maka ni miongoni mwa sura tano katika Qurani ambazo zimeanza kwa alhamdulillah. Sura tano ambazo zimeanza kwa alhamdulillah, ikiwemo sura al-Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin, alafu sura al-An'am, suratul Kahf, Al-Kahf, na sura Saba pamoja na sura ambayo tunaizingatia. Na inapozungumza sura zimesema alhamdulillah, alizungumza hapa alhamdulillah ni nani? Ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, ni yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala, sio mie na wewe. Maana yake tukisema alhamdulillah, lakini yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni utukufu mkubwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala, anajitukuza yake Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndio alofanya, ndio aloumba hivi viumbe. Huwa anajisifia yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala anayo haki kujisifia, tufahamiana, kwa sababu yeye ndio nini, ndio alovianzisha, ndio alovileta. Kama vile alivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio anastahili kuviapia viumbe vyake. Mwingine hupaswi kuwapia na viumbe ambavyo ameviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka wewe kuapa, uape na nani? Uape kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini usiape kwa viumbe. Na hapa kwa jabali hili, na hapa kwa mlima huu, na hapa kwa bahari hii. Hayo hustahiki kufanya hivyo.
Sema na hapa kwa mbingu na ardhi.
Au na hapa kwa mbingu na ardhi, sawa, lakini na hapa kwa Mola wa mbingu na ardhi, tofauti. Tufahamiana, kuna tofauti kubwa sana. Ukisema na hapa kwa mbingu na ardhi, ili ni kosa kiapo hichi, au sivyo? Lakini ukiapa kwa aliyeumba mbingu na ardhi, au birabbil Kaaba, kwa Mola wa Al-Kaaba, kwa Mola wa ulimwengu huu, hiyo inastahili, kwa sababu pale wewe umeapa na nani? Hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio vile vitu vyenyewe vidhati, lakini Allah yeye anaweza kufanya hivyo kwa sababu ni vyake, yeye ndio mwenye kuvimiliki. Anapofanya hivyo yeye ni kujitukuza kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na thanaa kujitukuza ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ni kitu ambacho kinastahiki. Kwa hiyo ni Ndio sura ambayo sura Fatir ilipoanza, alhamdulillah fatir samawati wal ardi jailil malaikati rusula uli ajniha mathna wa thulatha wa rubaa yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Utangulizi. Sawa. Sasa sura hii leo tuingie katika aya hata moja katika sura, lakini tunajaribu kutazama nini? Tazama kwa ujumla, hata mtu kwamba akikae mwenyewe akiwa hakuwahi kuhudhuria darasa zote, la atakuwa akapata angalau ile sura ya ujumla, nini sura inazungumza. Sura ina maudhui nyingi. Sawa, neema nyingi imezungumza vile vile ndani yake. Kwa hivyo katika mambo ya msingi yaliyokuwa yamezungumzwa katika sura hii, unafahamu kwamba ni uluhia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah ni yeye pekee mwenye kustahiki kila kitu, mwenye kustahiki kuabudiwa. Sawa, vile vile imezungumza neema chungu nzima ndani yake. Sasa najitahidi kwamba tusiende katika uchambuzi Hatuende katika uchambuzi wa aya mpaka katika darasa ijayo inshallah. Vile vile imezungumza kuacha ibada za miungu mbalimbali. Sawa. Imezungumza sura swala zima la kuacha watu kuabudia miungu hii na kurejea katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, sababu yeye ndio mwenye kustahiki kuabudiwa. Miungu mingine yote hii ni miungu batil, ni miungu ambayo inafanya watu waache majukumu. Sawa. Ukiona watu wanaabudia masanamu, wanaabudia vitu vingine vyote, hao ni watu ambao walikuwa hawataki nini? Hawataki majukumu. Kwa nini hawataki majukumu? Unapoabudia sanamu halisemi wala halifanyi kitu, halidhuru. Itakuwajibisha hili? Ha? Halikuwajibishi. Au sivyo? Halikuwajibishi. Ukiona watu wanaabudia miungu mbalimbali, unajua ni watu kwamba hawataki kazi. Hawataki kazi. Wanataka nini? Wanataka wao zile hawa zao, matamanio yao ndio wayafanye kwamba ndio miungu. Afaraita man takhadha ilahahu hawa, ndio unaona wale ambao wanachukua matamanio yao, kwa sababu wao mwisho wa siku wao ndio watakao wanatoa maelekezo, ndio watakaoandikia miungu ile. Basi unavyokuwa jambo. China, Confucius hao na Tao na miungu mingine na Mabuda na wengine mbalimbali wanaabudu masanamu mbalimbali. Nani walioandikia ile falsafa ile miungu? Wameandika wenyewe. Sio ile miungu ile masanamu yale hajasema kitu. Tunafahamu jamaa? Ndio hapa ni kukosa nini? Ni kukosa kutaka kuwajibika na kutaka kufahamu matamanio yao ndio wanayotaka. Tofauti na watu wanaoamini vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wenye kuamini vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, hawajiandikii wao maelekezo yao. Maelekezo yote yametoka kwa nani? Yametoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba fanyeni hichi, fanyeni hichi. Sasa hata ukiona wao wameandika vitu vingine, basi utasema lakini watu mbona wanaandika? Wameandika kutokana na nini? Na mafunzo ambayo tayari wamepewa. Ni kitu tofauti baina yao ambao unaandikia kitu kile asili yake na wewe unaandika kitu ulichopewa ukatohoa. Au sivyo? Ufahamu wako wa kile kitu. Kwa ni vitu viwili tofauti. Sasa sura inatuelekeza huko. Na vile vile inatuonyesha ukweli wa mitume. Tukizama mitume kwamba walioletwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wa kweli habari zao, na inatuelekeza kuona nia mbaya za makafiri. Katika mafunzo mengine vile vile ina kuwapa nguvu mitume licha ya nini? Licha ya vitisho. Sawa. Sura ukifuatilia utaona kwamba inawapa nini? Mitume tamaa, inawapa mtume hali ya kwamba wasivunjike moyo, kwamba mwisho wao, mwisho mwema ni kwa nani? Kwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Licha ya Dhoruba mbalimbali ambazo watakuwa wanakabiliana nazo. Sawa? Mitume watu wote wa kheri, wote wanakumbana nini? Na dhoruba nyingi. Usio ukafikiria kwamba hata siku moja kwamba kwa sababu unafanya kheri hutokumbana na dhoruba, bali kila ukifanya kheri nyingi zaidi na dhoruba ndio zinakuwa nini? Zinakuwa kali zaidi. Sawa, hiyo ndio inavyokuwa, mitihani inakuwa mingi. Vile sura ukiangalia inakupa tahadhari kwa washirikina, tahadhari kwa washirikina kwamba wakiendelea katika shiriki zao nini kitawafika. Ukizama mbele zaidi inatoa tahadhari dhidi ya ghururi za shetani. Sawa, dhidi ya nini? Ghururi za shetani. Shetani ni nani? Ni adui wa wanadamu. Kwa hivyo ana ghururi zake madamu ni adui. Nasema ana shabaka, shabaka, nyavu. Sawa? Shetani ana nyavu zake, ndio anazotumia hizo kukuindia wewe, nazo ni nyingi, aina mbalimbali. Sawa? Kila pahala, kila pahala, kila wakati. Kwa hivyo amekusonga huko huko, akikukosa huko anakufuata huko. Sawa? Ukijifanya uko smart pahala fulani, havujiki moyo, anabadilisha nini? Anabadilisha kwa daima. Nataka ujiepushe na tahadhari na ghururi za shetani daima. Shetani lakum adu, basi mumfanye na nyinyi kwamba nini? Fatakhidhu adu. Sawa. Tutaona, tujazungumza kwa ujumla, tutaona njia gani anazitumia. Leo tumesema ni tunajaribu kukusanya tu yale masomo kwa ujumla kuweza kupata ile sura katika akili zetu, vipi sura Fatir inakwenda. Vile vile inaonesha sifa za watu wema, kama ilivyokuwa inaonesha sifa za dhalimu na watu wakati na kati katika ibada, muktasidu. Vile vile inatuonesha wale sabiku bil khairat. Sawa, mta hivi kidogo, mvua kubwa kidogo, sauti inabidi tumie sauti ya ziada. Mubrab inabidi fanye effort kubwa sauti itoke, sauti yenyewe haipo. Tumefahamu jamaa? Kwa hivyo inazungumzia hao vile vile sabiku bil khairat, watu ambao wako mbali kabisa katika, yani tunasema wako mbele katika masuala ya nini? Masuala ya khairat na masuala ya ibada. Vile vile mwanzo hatukutaja, inazungumza vile vile swala zima la nini? Swala zima la malaika. Mwanzo wa sura, au sio? Malaika vipi ameumbwa, ni viumbe vikoje hivi? Inatuelekeza kufuru na upotofu zikoje. Sawa. Athari za kudra katika maisha yetu, Na maumbile haya katika maumbile na uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Tazama alivyozungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala kudra katika sura hii kwenda mbali sana. Na kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ipo katika maumbile yote manake. Tazama Allah alivyoumba manake. Tazama juu, tazama wewe, tazama fil afaq, katika upeo, katika nafsi za watu vipi ameumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatajala ile maana ya nini? Ile maana ya kudra unaipata vizuri kabisa. Sawa. Unaipata vizuri maana kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe angalia wewe bahari, wanavyoumba bahari. Sawa. Leo swala la bahari, angalia ile tunasema kujaa na kukupwa kwa maji. Ni swala make daima linapokuja nadharia zote, lakini bado ni swala nini? Swala kubwa. Au nafungamana na mwezi, nafungamana na nini? Swala maji yanatoka kwenda wapi, anarudi kwenda yanatoka wapi? Ndio swala kubwa hapo. Ndio tumeona jamaa ile kukupwa na kujaa. Pale ndio penye kudra ile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amekupa kwenda wapi? Amechukua na mwezi. Kama inafungamana na mwezi au sivyo? Mabaharia wote wanajua kwamba leo mwezi ngapi? Leo mwezi ngapi Ahmed? Mwezi 9 au mwezi 10 mfano. Kwani watu wa bahari kwani ni muhimu hapo? Kujaa kwa maji na kukupwa, kwa nini wao ni muhimu? Kwa chungu nzima, au sio? Mvuvi kwa nini kuna anafungamana na kujaa kwa maji na kutoka kwa maji? Utakwamba maji makubwa, maji madogo, au sivyo? Utakwamba sasa maji makali. Kazi yake. Lakini kuna mahusiano gani maana leo na vitu vyote? Hapa ndipo kudra nini? Ile tatajala ile kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inapatikana kuona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema yeye kwamba ni mkubwa, yeye ndio fatiri ameumba vitu, basi inakuja hapa. Kuvua kwake, wakati mwingine kuna ile kuna angalia maji, au sivyo? Unafahamu jamaa? Na yale maji yalivyoumbwa, kwa nini hayamaliziki daima abada? Au sio? Yako bahari. Maji ya kisima yanaweza mwenyewe yakapotea, lakini maji ya bahari au visima vyendi chini, maji tukahangaika. Yanapotea maji ya bahari. Lakini sasa maji ya bahari yalivyowekwa. Vile vile anasema yake. Sawa. Sasa hii ndio kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali angalia viumbe alivyoviumba katika kudra ile. Kila kiumbe kampa sifa yake. Na vinatofautiana kabisa na viumbe ambao vinaishi juu huko. Hata kama mkunga utamwita nyoka na nini, lakini si nyoka ataishi wapi? Ataishi kwenye nchi kavu. Mwite jina unalotaka, ule nimekaa kama chatu, nimekaa kama nini, nimekaa kama ng'ombe na nini, samaki. Lakini bado nini wapi? Ni wa bahari. Sawa. Angalia walivyoumbwa samaki baharini. Wameumbwa nyuso zao bapa. Samaki hakuumbwa nyuso bapa. Na ndio maana mameli yote makubwa hayapo bapa mbele. Hayapo bapa. Yote ni aina ya nani? Samaki. Hivyo vijahazi vinini viboti vyote ni samaki. Haviko bapa mbele. Imetengenezwa Allah kaviumba kwa sura kwamba viweze vilingane na mazingira, viweze kukata maji. Ingekuwa bapa vingekuwa vina nini?
Hawezi kwenda mbele.
Hawezi kwenda mbele. Ingepata shida. Tumeona kwa maumbile yao. Anaishi tena, wanaishi katika maji, ndio maisha yao. Ukiwatoa nje Kuchukua maji la chumvi ukaweka pahala, ukamchukua na samaki ukamweka siku mbili tatu hapo kwenye maji ya chumvi nje, atakufa. Sawa? Ni maji umeweka wewe kiwango chake cha hewa kisha nini? Shapunguka hewa ilikomo na viumbe. Atakufa. Itabidi sasa utafute hewa nyingine kwa unambadilishia, ndio watu wanapo. Sisi tumeona jamaa. Kwa hizi ndio kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura inakuonyesha viumbe vipi vimeumbwa. Hata ndege wao ukizama kutoka bahari uangalia anga lilivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zama lilivyoumbwa Allah Subhanahu. Ndege wao vipi walivyoumbwa? Zama hakuna ndege, pua ya ndege iliyoelekea nyuma mbele. Sawa? Pua ya ndege hakuna iliyofungulia, inafungulia huko mbele. Pua ya ndege huko inafungulia nini? Inafungulia nyuma huko. Inamkinga nini? Na upepo. Tufahamu jamaa? Inamkinga na upepo. Ndege wenyewe zame mbawa zao walizoumbiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unamwona ndege wote wanatengeneza majumba yao mazuri, yanapendeza. Unajiuliza wakati wa mvua ndege hao wanakaa vipi? Ndio wanakaa ndani ya nyumba yao hiyo. Nao inawalinda, maana mvua wanakwenda kwenye nini? Anakwenda wapi ndege? Anakuja nyumbani kwako wakati wa mvua kuomba ruhusa. Anakwenda wapi? Kwenye kiota chake anakwenda, anabakia pale. Sasa wanasema ndege ana roho. Wewe unamwona ana roho, yeye haroho. Ingekuwa na roho kunguru sote wangekosha kufa wote. Na mvua yao kunguru akiona kitu hashuki. Hebu katupe pale kidogo na mvua inanyesha, alafu mtupie kidogo nyama kunguru muone. Anashuka anachukua na mvua. Wewe umejificha, yeye anashuka anachukua. Kwa nini? Kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alivyomuumba kunguru, alivyoumba ndege, mbawa zake ndio kinga yake, ndio nyumba yake kidogo. Zile ndio inamsaidia kuruka na nini, lakini ndio inamsaidia yeye na jua na mvua na baridi, ndio kinga yake ile. Sawa. Akiingia akiweka mbawa zake, mvua yote inapita juu ya mbawa jamaa. Sawa. Mbawa za ndege ni waterproof. Zamzuia na maji. Kudra hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaziona kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Katika kila kitu. Upepo amejalia kutusia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingekuwa upepo mzito tu, upepo tunavuta, hewa tunavuta, ingekuwa hewa ni nzito, ni vipande vipande kama theluji zile, au maji ya bahari ingekuwa ni vipande vipande kama nini, ni mabarafu saa zote. Shida. Au sio jamaa? Hata kupita ingekuwa nini? Ni shida. Ndio unaona watu wanaokaa katika sehemu hizo usione kama wana raha, shida. Alojalia hizo sehemu ambazo zinaanguka matheluji muda mrefu, watu wana nini? Maisha yao kwenye nini? Sio yale wanajaribu kwa kwenda nao, lakini sio kama ndio maana naona yale yenyewe maisha sahihi kama anayotaka mwanadamu. Na ndio maana anatengeneza njia nyingine kuweza kunini kupambana nazo, au sio? Mpaka azoee nayo mazingira yale, kama vitu vya kuvunja mabarafu na nini. Angalia Ulaya wakati wa theluji inavyokuwa. Kama sasa hivi si ndio anguka theluji sasa Ulaya sana baridi. Angalia wewe sasa hivi. Naanza tizama. Zote hizi ni katika kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amemjalia Allah, ameumba vitu kwa mambo, kwa hikma zake Subhanahu wa Ta'ala. Kila utakachokitizama kila basi. Kwa hivyo maana za kudra zinaonekana katika sura. Sawa. Ndio maana sura inatupeleka tutakiwa tufikiri. Ndio maana kufikiri saa muda mdogo kufikiri ni bora kuliko mtu akawa ukatafakari kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maumbile aliyoumba haya muda mchache, saa tu basi ni kheri kuliko ukasimama kucha nzima kwa hoja nini, una tafakari yoyote. Sawa? Kucha nzima ukaona umesimama unasali, Kupata muda wa kutafakari katika khalqi samawati wal ardh, rabbana ma khalaqta hadha batila, basi hujafanya kitu. Na unapotafakari katika maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio unapotoka na vitu vingi, na unapofahamu maisha, unapofahamu zile kanuni za kimaumbile zilizoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unafahamu hapa mimi nifanye hivi, sawa. Unatafakari, unarejea kule kule, unapata fikra kubwa ya maisha, sawa. Ndio unapotoa vitu chungu nzima. Wachambuzi wote ni watu ambao wanafahamu katika nini maumbile ya Allah aliyoumba. Ndio maana yake kwa wachambuzi, wanasayansi. Ndio maana Allah anasema katika aya ametuambia nini? Inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. Ametuambia Allah Subhanahu wa ta'ala katika aya, wenye kutafakari, wenye kufahamu, wenye woga kwa Allah Subhanahu wa ta'ala ni watu ambao wale nini? Watu wenye elimu. Na elimu maana yake nini? Ni kufahamu vitu ambavyo vimo ndani ya maumbile haya, kuanzia elimu ya sharia ya dini moja kwa moja na viumbe vyote ambavyo vipo kila pale utakao utafakari, ufahamu. Na watu kila watafakari ndipo wanapofahamu kanuni za maisha, ndipo wanapopata istimari ya ardhi. Tunaona aya vile imetuambia ta'mir al-ardh, unaweza kufanya nini? Kuitumia ardhi kwa ajili ya maslahi yako na maslahi ya wenzako vile vile, na kwa maslahi ya Uislamu. Haipatikani isipokuwa kwa tafakkur. Tufahamu jamaa, nikatia na kuona na kutazama kitu na kutoka na kitu kipya. Sawa. Waangalia wanachuoni wa Kiislamu wakati wapo wamefahamu, wakakaa wakanafikiria vipi wametoka na vitu vikubwa vikubwa. Sawa. Hawakutoka na dini muzayaf au ile tunasema yani ile uchamungu wa uongo uongo. Sawa. Hawakutoka nini? Na uchamungu, wametoka watu na wachamungu sasa. Unakuta mwanachuoni yeye andika vitabu, yeye ndio anazungumzia kwa masuala ya wanyama kuliko mtu ambaye anafuga. Kina Ibn Qayyim anapozungumzia nyuki katika Shifaul Alili, utashangaa anapochambua wale wanyama, tabia zao, njiwa hivi na nini. Sasa yeye ni mfugaji eh? Lakini anatafakari. Imam Ghazali alipozungumza hikma fi makhluqati llahi katika risala yake, sio maskhara. Hikma fi makhluqati llahi, anazungumza hikma katika nini? Viumbe vya Allah vipi vimeumbwa. Risala inakutosheleza wewe maana kufahamu kwamba kweli watu maana leo watu wanadhani kwamba labda wazungu tu ndio waliokaa wanashughulikia kusema nyama. La, wametangulia Waislamu katika masuala ya zamani walipokuwa wanafahamu maana nini? Maana ya tafakur. Wao hawakuwapa nafasi zaidi wanyama, wakapa cheo wamewazungumza kama walivyo. Kwa sasa hivi wao wanatafakari, lakini alafu wana nini? Wanakwenda wanachupa mipaka katika tafakur, kwa sababu mwisho wao wanafanya takdisi ya wanyama ambao sisi hatuna. Tunafahamiana. Sisi kwetu sisi tutafakari tuwaone kwamba ni umma mfano wetu, na wao ni viumbe kama sisi tumeumbwa, tunafaidika nao, au sio? Ndio tuna vinaamini wao Allah, vinamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama tunavyoabudu sisi. Kwa hivyo sisi tuna mahusiano ya nini? Mahusiano makubwa na wanyama. Jamaa, maumbile tunayoishi sisi Waislamu tuna mahusiano nao makubwa, mazingira yetu. Ndio maana tukiambiwa tusiharibu mazingira yetu katika Uislamu ina maana kubwa. Sawa? Sababu ni mfano wetu. Na Allah ametufahamisha hivyo. Tunaposoma katika sura ya Neema, mfano sura Ar-Rahman, unakuta hivyo. Wal arda wada'a lil anam fiha fahakatun wa nahlu dhatul akmam wal habbu dhul asfi wa rayhan. Vitu vingi ametufahamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa tuna mahusiano nao makubwa viumbe, tofauti na watu ambao hawana imani. Ndio maana wao wanafika watu pesa nini, wanavifahamu lakini wanavipa vyeo ambavyo havistahiki. Fika wanaabudu wanyama, wanasema tusiwale, au hawasemi sile wanyama bana, msichinje, mnawadhulumu.
Sasa hao wewe ukiwacha hao, hiyo mizani inapatikana wapi katika dunia kama wewe wanyama msiwale? Iko Allah Subhanahu wa ta'ala anasema aqimul wazna bil qist la tukhsiru mizan. Kila kitu mweke kwa mizani. Kama mkuacha amkuala wanyama alhaji, mizani itapatikana, mizani balance itapatikana. Na itapatikana, hawezi kupatikana.
Lakini hao ni waovu
Ndio hiyo tunasema ndio ile taziri.
kwamba pia wasafirishaji wakubwa wa nyama.
Haya, hii ndio inokataza watu wasile ng'ombe, wanaua Waislamu, kumbe wao ndio nini? Ndio wasafirishaji wakubwa wa wanyama hao wanaoliwa. Kwa hivyo mlango wa kulia unakataza, wa kushoto na nini? Sasa unaruhusu. Hapana, ni uongo. Ndio fahamu. Kwa hivyo sisi hatufanyi takdisi ya wanyama. Wanyama hatuwatukuzi kama vile kwa wao ndio miungu na kitu. Tunatumia. Na wanaostahili kuliwa wanauliwa. Panya tunastahili kuliwa sababu tumetakiwa watu waue, au sio? Na wengine wakizidi wanyama wanaleta madhara katika jamii ya Kiislamu, wanatakiwa wauawe, wauliwe. Sasa nyinyi mnaweka Allah ameumba kila kitu kwa mipangilio yake. Angalia wewe leo wapi misituni tu. Allah ameweka, unapatikana uwiano baina ya wanyama wale wenye kula wenzao na wale ambao wanakula majani. Kuna uwiano mkubwa. Na ile bakia Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia hao wanaoliwa hawa ndio wengi kuliko wanaokula. Sababu hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au si kweli jamaa? Ingekuwa misituni mote mna wanyama wako sawa sawa, kwamba ndio mizani unaona wewe wako sawa sawa, kingebakia kitu. Nani angebakia zaidi? Mwenye nguvu ndio angebakia. Au si kweli? Ndio maana tunasema hata ile nadharia ile ni nadharia ya uongo, kwamba mwenye nguvu ndio mwenye kubaki. Survival for the fittest ni uongo. Kwa sababu mwituni manyumbu, mapaa na wengine hao maswala wanaoliwa wako wengi zaidi kuliko simba wanaokula wenzao. Au sio? Na mbwa mwitu wanaokula wenzao. Kwa nini? Yote ni katika kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tazama mizani ipo ilivyo pale. Wanavoliwa, lakini wao ndio wengi siku zote. Au sio? Wanaliwa kizaliwa tu, simba kishachukua, lakini bado wanaongezeka. Mbwa mwitu na mafisi, matai, madege makubwa makubwa, lakini bado ni kila siku
Jambo moja, yule simba akimshika kama nyumbu mzito hamuui, anamwacha.
Anakwenda anamwacha. Sasa hapa sipo hawezi tena. Kwa hivyo pia ana nini? Ana vipimo vyake. Tazama kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Kwa hivyo hiyo ndio kwa jumla sura yetu ambayo tunazingatia, Surat Fatir. Na hayo ndio mambo kwa ujumla ambayo mtu kila akenda atayaona. Na inamaliza sura Fatir kwa kuwapa watu mwisho kabisa unaposoma sura Fatir, kwa kuwapa watu tamaa, na kwamba na toba na maghfira ni vitu ambavyo vipo. Kwa hivyo unapomaliza kabisa sura Fatir, Allah kaumba na mwisho anakuonyesha nini? Kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala nini? Ni mwingi wa msamaha. Na laiti kama Allah Subhanahu wa Ta'ala angekuwa anachukua watu kwa kila kosa, sasa basi kungekuwa hakuna mtu duniani. Tumefahamu? Sababu tukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingekuwa Allah maana sisi kiduchu tunachofanya kila kitu hisabu ile ile 100%, basi asingebakia mwanadamu wote, asingekuwa mtu ambaye. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala nini? Ametupa nafasi, tunakosea na tusamehe. Sawa?
Anatusamehe. Kwa hivyo ndio aya inayomalizikia sura inayomalizikia hivyo, wala yuakhidhu Allahu nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min daba, asingebakia mtu yoyote. Sawa sawa. Kwa hivyo na anatuachia na alafu sababu zetu mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Ingekuwa tu makosa hamna msamaha, anatuachia. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuachia, na watu wakitaka kurejea wanarejea, wale wanataka kufanya ubabe wanabaki mwisho tena Allah ndo anahesabu mwisho. Kwa hivyo nafasi ipo ya kufanya nini? Ya kupata msamaha katika mambo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walakin yuakhiru ila ajalin musamma fa idha jaa ajalum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Wala anakuacheni. Ikija amri yake Allah mwenye kuona, yeye ndo kila kitu anakiona. Tufahamiana? Kwa bado sura ina, kama nilivyosema, ina mambo mengi, na inshallah kesho tutaanza kuanzia aya moja moja baada mukadima huu. Nataraji kwamba tutakuwa tumetengeneza sura nzuri katika akili zetu na kuweza kuifahamu sura kwa urahisi. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa jazakumullahu khair.